Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahi alladhi manna alayna bini'mati lislam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu katika chaneli hii ya Turiyu TV, biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo insha Allah tunakwenda kufanya muendelezo wa mada yetu ambayo tulikuwa tumekwisha ianza tangu jana, na leo tutakuwa na ile mada yetu ya bismillah. Na tukumbuke kwamba leo ni siku ya tarehe ngapi ya Rabbi? Leo ni siku ya tarehe, nimesahau kidogo. Tarehe ngapi? Tarehe 19 eh? Leo ni siku ya tarehe 19. Leo ni siku ya tarehe 19 ya mwezi huu wa Novemba, mwezi wa 11, ambapo ni sawa na mwaka 2024. Jana ilikuwa ni siku ya tarehe 18, leo ni tarehe 19. Kuna mtu hapa amesema katika comment, tunapokuwa tunafanya clips zetu tuwe tunajitahidi kutaja tarehe ili iwe inapatikana kumbukumbu, kwa sababu kuna vitu vingine vinakuwa vimekuwa ni vya muda mrefu, wao wakikutana navyo wanafikiri labda kimefanywa leo, kumbe kimepita muda mrefu. Sasa inshallah tumekuelewa, na kwa sasa tutakuwa vipindi vyetu vyote tutakuwa tunaviwekea tarehe inshallah, na tunazisemea tarehe zake. Ndugu zangu, jana tumezungumzia albasmala. Albasmala ndiyo habari ya mjini katika kipindi chetu hichi ambacho wakati huu tunachokwenda nacho, na nataka mfahamu ya kwamba sisi bado tupo katika ardhi ya Babati, yaani mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati, Babati mjini, tupo hapa insha Allah, na walillahi alhamdu, tupo kwa ajili ya jambo la kheri la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ila sasa kwa wewe ambaye ndio kwanza unakutana na video zetu hizi sasa hivi hapa, tunakuomba usiache kubonyeza alama ya kusubscribe ili mradi uendelee kuwa ni familia ya Turiyu TV, chaneli yetu hii ya Turiyu TV, ili upate kujifunza mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyafunza kila siku. Walillahi alhamdu, usiache kubonyeza alama ya kusubscribe, comment, share na mambo mengine. Lakini kadhalika naomba ifahamike wazi ya kwamba hii Bismillahir Rahmanir Rahim kama tulivyoizungumza jana ndivyo ilivyo. Tumesema kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim ndiyo mwanzo wa kila kitu ambacho tumewekewa katika utaratibu wa Kiislamu. Pengine kwa ndugu zetu wa Kristo nao wana mwanzo wao ambao wanautumia. Aidha, Mkristo akitaka kula ana neno lake la kusema, akitaka kufanya lolote ana neno lake la kusema. Lakini sisi Waislamu, kila mmoja katika sisi anapotaka kuanza jambo, ikiwa unaanza kufua sema Bismillahir Rahmanir Rahim. Ikiwa unaanza kupika anza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Unaanza kula anza na Bismillahi Arrahmani Arrahim. Lakini pia jana tukajaribu kufafanua kiasi kwamba hii Bismillahi Arrahmani Rahim ina majina matatu ya Mwenyezi Mungu, ambapo majina haya matatu ya Allah bali ni jina la Allahu mwenyewe, Jina la pili ni Ar-Rahman na jina la tatu ni Ar-Rahim. Haya ni majina matatu ya Mwenyezi Mungu ambayo majina haya yanapatikana katika Bismillahi Arrahmani Arrahim. Lakini majina haya tukasema kwamba ni yana siri kubwa, na hili jina la Arrahimu linatokana na jina la Arrahmani au limezaliwa na jina la Arrahmani. Hivyo kwa kifupi unaweza ukasema ni mawili tu, na ndio maana Mungu katika Qur'ani akasema qul ud'u llaha au ud'u rrahman, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuwaambia waja wangu waniombe mimi kwa jina la Allah au waniombe kwa jina la Arrahman. Haya ni majina mazito sana. Majina ya Mwenyezi Mungu yapo mengi sana katika silsila ya mpangilio wa majina ya Mungu. Allahu, Arrahman, Arrahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, mpaka kufikia majina 99. Lakini Mwenyezi Mungu kasema tumuombe kwa qul ud'u llaha, tumuombe kwa jina la Allah, au ud'u rrahmani, au tutumie jina la Arrahmani. Kuna siri kubwa sana katika majina haya, jina la Allah na jina la Arrahman. Lakini kadhalika katika majina haya ndiyo majina ambayo yanapatikana katika Bismillahir Rahmanir Rahim, ambapo ndani yake kuna jina Arrahim. Mungu ndiye mwenye kuhurumia waja wake, mwenye huruma. Sasa basi, hii Bismillahir Rahmanir Rahim wanawachuoni wengi katika zama zilizopita wameifanyia majaribio na imetoa majibu. Sio majaribio, wameifanyia kazi na imetoa majibu yaliyokuwa safi kabisa na salama na mazuri. Lakini pia hii Bismillahir Rahmanir Rahim tumeitoa katika somo hili au mada hii, tumeitoa katika vitabu vikubwa kabisa, vitabu vya wanawachuoni. Moja kati ya vitabu ambavyo tumevitumia kuidadavua hii Bismillahir Rahmanir Rahim ni kitabu cha mwanawachuoni Jalaluddin Abdurrahmani As-Suyuti. Huyu pia ni mmoja kati ya wanawachuoni ambao wameielezea sana hii albasmala. Lakini pia mwanawachuoni mwingine tumetoa katika kitabu chake ambacho si kingine ni Minnatur Rahman. Kwa hiyo kwa wewe ambaye utakuwa unatamani kuweza kuisikiliza hii Bismillahir Rahmanir Rahim, basi na unatamani kuijua kwa mapana na marefu, kwa sababu hapa tunaizungumzia Bismillahir Rahmanir Rahim, faida yake na kheri zake na baraka zake. Na kama unaitaka Bismillahir Rahmanir Rahim kwa mapana na marefu, basi nenda kaitafute katika kitabu pia kinachoitwa Minnatur Rahman. Utaisoma kwa mapana na marefu na utapata kuelewa faida za Bismillahi Arrahmani Arrahim. Sasa basi, kwa mujibu wa vitabu kama hivyo, lakini pia hata ukisoma katika kitabu cha Swarimul Battari, Aswarimul Battari, ukisoma pale utaikuta namna gani Bismillahir Rahmanir Rahim imeelezewa. Hivi ni vitabu vya Kiarabu. Kwa wale ambao wanajua lugha ya Kiarabu basi wanaweza wakatafuta vitabu hivi na wakaweza kuifuatilia hii faida ya Bismillahi Arrahmani Arrahim. Sasa basi, biidhnillahi alkarim, walillahi alhamdu, hebu tuingie moja kwa moja katika kuanza kuiona sasa faida zake zile muhimu na zenye ulazimu sana. Na kama tulivyosema, ulamaa wengi wameifanyia majaribio, ulamaa wengi wameifanyia kazi, ulamaa wengi wameifanyia shughuli hii Bismillahir Rahmanir Rahim na kadhalika, wakapata majibu na wakapata matokeo mazuri kupitia Bismillahir Rahmanir Rahim katika utendaji wake.
Sasa basi, moja kwa moja, hebu twende kwenda tukatazama tena muendelezo wa ile Bismillahir Rahmanir Rahim, ni jinsi gani, ni namna gani inavyozidi kuendelea kufanya kazi kwa watu ambao watakaoitumia hii Bismillahi Arrahmani Arrahim. Jambo ambalo tulikuwa tumelikatikiza katika siku ya jana tarehe 18, ambapo leo tarehe 19 tunakwenda kuendelea nalo, ni hili ambalo tunalokwenda kulisema hivi sasa ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni kwamba ikiwa mvua haitaki kunyesha, mvua haitaki kuja kwenye mji wenu, basi fanyeni jitihada, mjikusanye kwa pamoja, mjiorganize, alafu masharti yake nendeni mkakae sehemu ya jua, yani nendeni mkakae katikati ya jua, jua liwe linawaka sana, alafu chukueni na watoto wadogo ikiwezekana, chukueni na baadhi ya wanyama, kama mtamchukua mbuzi, mtachukua ng'ombe, mtakuwa na ngamia, basi chukueni wanyama kadhaa, nendeni mkawafunge katikati ya ile sehemu mtakayokuwa mnaomba dua. Kaeni na wanyama wenu wapigwe jua, nyinyi nanyi mpigwe jua, na hapo mkiwa mna watoto wadogo wakiwa wanakung'utwa na jua, halafu mnakwenda kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa masharti hayo. Mnaisoma mara ngapi? Mnaisoma mara 71. Mtaanza Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim mara 71. Lakini wakati mnaisoma bismillahi hii, basi hakikisheni mkimaliza zile 71 pia mnamswalia Mtume kwa idadi hiyo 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 ya mara 71 kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, mara idadi ya 71. Kwa uwezo wa Allah, kwa uhakika na kuhakikishieni kwamba mvua itanyesha, tena mvua yenye manufaa, na mtapata mazao mazuri kabisa yasiyokuwa na madhara, yasiyokuwa na tatizo wala matatizo yoyote, kwa kuitumia Bismillahi Arrahmani Arrahim. Imesheheni material na imesheheni mambo mengi ya kuweza kuweka msaada katikati yetu sisi kwa uwezo wake Jalla fiula. Kwa hiyo kwa wale ambao wana changamoto ya kuto kupata mvua katika mji wao, waitumie Bismillahir Rahmanir Rahim. Hiyo ndiyo komboleo la maisha yenu katika kuisaka mvua katika mji wenu. Naam, lakini jambo lingine tena kwa hii Bismillahir Rahmanir Rahim, ikiwa una haja yoyote, kama vile mfano unatafuta kazi, labda unatafuta kupandishwa cheo, unatafuta kuvunja kesi ambako umeshtakiwa, unataka kuibomoa hiyo kesi, unataka kuvuta wateja katika biashara yako na vitu vingine, shida mbalimbali kama za kimaradhi na shida kama hizo, basi kwa hali kama hii fanya jitihada ya makusudi iwezekanayo kwa kuitumia Bismillahi Arrahmani Rahim. Kwa shida hizi ambazo nimekutajia, utasoma Bismillahi Arrahmani Rahim mara ngapi? Utajitahidi kusoma Bismillahi Arrahmani Arrahim mara 1000, mara 12,000. Soma Bismillahi Arrahmani Rahim mara 12,000. Kwa kuyafanya haya, basi kwa uhakika wake utaona maajabu yake insha Allah. Lakini wakati unaisoma hii Bismillahir Rahmanir Rahim mara 12,000, basi kila utakapofika mara 1000 utaswali rakaa mbili za sunna pamoja na kumsalia Mtume mara 11. Lakini ukishamaliza hapo utaitamka shida yako, yani utasema kile ambacho unachokitaka wakati umeswali zile rakaa mbili, umemaliza kumswalia Mtume, alafu utataja shida yako, alafu utarudi tena Bismillahir Rahmanir Rahim kuzitafuta 1000 zingine za pili. Kwa hiyo ukifanya kila 1000 utakuwa unaswali rakaa mbili, unasema shida yako, alafu unamswalia Mtume mara 11, alafu unarudi tena kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim Mara 11, mara 1000 zingine. Hii tunasema ni kwa sababu ya mtu ambaye ana matatizo. Ikiwa mtu ana shida mbalimbali, shida kubwa nzito katika shida, kama vile mtu anataka kupandishwa cheo, yani cheo, mtu anafanya kazi katika kampuni, mtu anafanya kazi serikalini, mtu anafanya kazi popote pale kwa mtu binafsi, kuna vyeo vile unataka upate kile cheo cha juu yake, basi fanya jitihada kwa kuitumia Bismillahir Rahmanir Rahim mara idadi hiyo, mara 12,000. Lakini pia vile vile kuvunja kesi, umeshtakiwa, labda umeshtakiwa kwa kesi nzito ambayo inaweza ikakulazimu kukuweka pabaya, lakini inawezekana kwa kesi hiyo pengine umehusika kweli kwa hayo mashtaka au haujahusika katika hayo mashtaka. Haijalishi umehusika au haujahusika, lakini Mungu atakwenda kukufanyia ukarimu, ili mradi sasa ukirudi ubadilike, ili mradi ukae sawa. Haina maana kwamba Mungu ataenda kumdhulumu yule aliyokushtaki, hapana. Basi Mwenyezi Mungu anaweza akamtengeneza aliyekushtaki apuuze mashtaka yake, ili mradi tu pengine aweze kuingiza huruma kwako. Alafu kisha baada ya hapo akishaacha hivyo vitu, basi unachotakiwa ufanye jitihada za kumalizana na hiyo kesi baada ya kwamba kesi ya mahakamani imekwisha, kwa kutumia kisomo hicho cha Bismillahir Rahmanir Rahim mara 12,000. Basi unatakiwa sasa wewe uweze kufanya jitihada za kuweza kumalizana na yule mtu baada ya kesi hiyo imekwisha. Usitumie dhulma, utapata madhambi, kwa sababu Mungu kakusaidia, basi na wewe fanya jitihada uhakikishe kwamba nawe unajisaidia. Kwa hiyo saidiwa, lakini anza kujisaidia kwanza ili Mungu naye apate kukusaidia. Kwa hiyo hiyo ndiyo Bismillahi Arrahmani Arrahim. Na walillahi alhamdu, kwa kuyafanya hayo wengi wamejaribu, ulamaa wengi wamefanya majaribio na wameona majibu na majawabu yaliyokuwa mazuri sana kupitia hii Bismillahi Arrahmani Arrahim. Kiukweli imetoa majibu mazuri sana, kiukweli imetoa majawabu mazuri sana. Kiukweli wanawachuoni wengi wameifanyia kazi, na sio wanawachuoni wengi, hata sisi pia tumeifanyia kazi hizi Bismillahir Rahmanir Rahim, na tumeona majibu yake na majawabu yaliyokuwa mazuri kabisa yasiyokuwa na mashaka ndani yake. Jambo lingine tena katika hii Bismillahir Rahmanir Rahim, ikiwa unataka Mwenyezi Mungu akupe riziki, unataka Mungu akupe riziki ya ajabu kabisa, riziki ambayo hata hukuidhani, yani hukuitegemea, yani riziki ambayo inakujia mpaka we mwenyewe unashangaa, hii pesa nimeipataje? Nimepata katika mazingira gani? Hukuidhania wala hukuifikiria. Basi subiri ifike siku ya Jumapili, yaumul ahad, siku ya Jumapili. Lakini wakati huo iwe ni wakati wa jua linapokuwa linachomoza. Hapa namaanisha ni yale majira ya asubuhi asubuhi, yale majira ya asubuhi wakati jua limeanza kuchomoza. Sasa wakati jua linachomoza, maana yake majira ya asubuhi, basi soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 313 huku ukiwa umeelekea kibla. Kisha ukimaliza utamsalia Mtume mara 100. Basi kiuhakika zaidi soma hivyo siku ya Jumapili, na unatakiwa ufanye jitihada uunganishe Jumapili tatu. Maanake Jumapili ya kwanza utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara idadi ya 313. Kwa nini 313? Hii ni 313 kama vile idadi ya wale maswahaba waliopigana vitani katika vita vya Badri katika zama za Mtume alipokuwa akitoka Maka kuelekea Madina. Basi Mtume akitoka Maka kuelekea Madina, wale makafiri walikasirika, wakajiuliza kwa nini Mtume kaondoka kakwepa vitimbi vyetu. Basi katikati yake wakachukua mali za Mtume pamoja na maswahaba wake. Mtume pamoja na maswahaba zake zilipochukuliwa mali zao, sasa wakati Mtume yuko Madina akaletewa ripoti na mtu mmoja alikuwa anaitwa Abdullah bin Ubayya bin Salul, akamwambia, we Mtume, umeondoka Maka, watu wamebeba mashamba yenu ya mitende, ngamia, mali zenu, majumba yenu wamebeba. Sasa hapo ukirudi Maka ujue huna chako. Mtume akasema sio kesi, Mtume kapokelewa vizuri na watu wa Madina, wamekaa. Sasa kawaida ya mji wa Maka huwa watu wanakwenda Sham, watu wanakwenda Sham kwenda kuhemea chakula cha kulisha Maka nzima kila mwaka, alafu pia wanakwenda Yemen pia kuchukua chakula cha kuhemea Maka nzima, yani ile Saudia nzima. Sasa Maka ni jiji la jangwa, halimei vyakula kama mahindi, mchele na kadhalika. Kwa hiyo vyakula vyao huwa wanakwenda kuhemea katika miji mingine kama Shamu na Yemen. Kwa hiyo kwa mwaka wanakwenda mara mbili. Mwanzo wanakwenda Yemen, mwanzo wanakwenda Sham, na hatua ya pili wanakwenda katika mji wa Yemen kuchukua chakula. Sasa wanapokwenda kuchukua chakula ni kama vile watu wanaokwenda Dubai vile. Mtu anakwenda Dubai kwenda kuchukua mzigo wake, basi wengine wanamwagiza, na mimi niletee kitu hichi, na mwingine niletee hichi, niletee hichi, niletee hichi. Basi ndivyo inavyokuaga. Basi anakwenda kule anachukua vitu vya wenzake anavileta, na Maka ilikuwa hivyo. Watu wachache wanaondoka kuelekea Sham, basi wengine wanawaagiza, mimi niletee kitu fulani, nataka nije niuze, mimi niletee hichi, mimi niletee hichi. Wanawalipa wale ambao wanakwenda kuwachukulia. Sasa kwa hali kama hiyo, basi wale watu wa Maka wamekwisha tuma watu wao kwenda kununua vyakula wakiongozwa na mfalme wa Maka kwa kipindi kile alikuwa akijulikana kwa jina la Abu Sufyan. Sasa kwa hali kama hiyo, wakati wamekwenda kwenda kuhemea, basi mtume kule Madina anapata ripoti kwamba watu wametoka kwenda Sham kuhemea kwa ajili ya chakula cha mwaka mzima katika mji wa Maka. Basi mtume akasema, kwa sababu hao ndio Makuraishi ambao walichukua mali zetu wakati sisi tunahama kutoka Maka kwenda Madina, sasa twendeni pale katika mji wa opposite na kukaribia katikati baina ya Sham na Maka, tufike pale tuwakamate, tuchukue mali zetu, alafu sisi turudi zetu Madina, tuchukue kile kinachotuhusu. Walipopita pale, historia inaonesha waliwakosa, kisa ni kirefu. Walipokwenda Shamu wameshanunua bidhaa zao za chakula, wakati wanarudi, historia inaonesha wakakumbana nao na wakakutana nao. Lakini walipokutana nao wale mabwana, kwa sababu walipata ripoti kwamba mtume anakuja kwa ajili ya kuchukua kile cha kwao, ikabidi wale Makuraishi wakawaambia Makuraishi wenzao katika mji wa Maka kwamba njoeni hapa hapa katikati, naonekana mtume amekuja na watu wake kwa ajili ya kuja kuchukua zile mali zao ambazo tulizokuwa tumezihozi wakati wao wamekwenda Madina. Kwa njoeni mtuhami. Wakaja wale wakaunda jeshi kubwa likiwa linaongozwa na mtu mmoja alikuwa akijulikana kama Abu Jahali, baba wa majinga yote duniani. Walipofika pale, ndio pale pakafanyika vita, na palikuwa kuna kisima cha Badri, na ndio ikaonekana ni vita vya Badri, na ndio vita vya kwanza kupiganwa, vita vya Badri baina ya makafiri ambao walikuwa ni Makuraishi, walikuwa wamejiandaa vizuri kivita, walikuwa zaidi ya makafiri 1000 waliokwenda kupigana na Waislamu wasiopungua 313. Lakini Waislamu 313 ambao walikuwa hawana silaha wala chochote walikwenda kuwashinda makafiri zaidi ya 1000 waliokuwa na silaha zao. Lakini kilichosababisha kuwashinda kilikuwa ni kitu gani? Hakikuwa ni kingine zaidi ya dua. Waislamu walipata kusoma dua, waliombewa dua na Mtume, na ndio maana wakapata nguvu wakiwa na silaha zao hafifu kabisa, wakaweza kuwashinda makafiri 1000 na zaidi wenye masilaha makali makali na mazito mazito, tena wamekuja kivita. Kwa hiyo hapo wale waliopigana vita walikuwa ni maswahaba 313 ambao hawa ndio maswahaba walipigana vita, na ndio asili ya kutengenezwa kitabu kinachoitwa kitabu cha Al-Badiri. Na Mungu akijalia kheri katika masiku ya mbele tutakuja kutangaziana katika chaneli yetu, tutaanza kuisoma kisomo cha Asma Ahlal Badri live kabisa bila ya chenga. Tutakuwa tunakisoma live na watu wote watakishiriki kisomo hicho kwa ajili ya kinga za miili yao na komboleo la maisha yao inshallah, katika siku za mbele tutakapokuwa tumepata vifaa vizuri kabisa vya kurekodia. Kwa sasa tunatumia vifaa vya kawaida sana na vifaa ambavyo viko chini sana. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya vitu vikubwa kama vile mpaka tuimarishe vifaa vyetu vya kurekodia, tupate japo kamera au tupate simu nzuri kabisa yenye uwezo mzuri, high quality, ambayo tunaweza tukafanya vitu vya uhakika inshallah. Walillahi alhamdu. Walikuwa ni 313, na hii 313 ina siri kubwa, ina siri nzito sana katika maisha ya kidini, na ndiyo maana tunasema kwamba tumia 313 utasoma hii Kwa wewe ambaye ukiwa una tatizo la riziki, unatamani Mungu akupe riziki kimaajabu sana, wallahi tumia dua hii kwa kuisoma mara 313 huku umeelekea kibla, kisha msalie Mtume mara 100 kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Kwa kuyafanya hayo, basi kwa uwezo wake Jalla fiula mambo yatakwenda kuwa safi na salama. Tunaomba inshallah usiache kuifanyia kazi, kwa sababu wengi wameyafanyia kazi haya na wamefaulu kwa kiwango kikubwa na wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa insha Allah. Lakini pia jambo lingine la kuweza kufanya kwa kutumia hii Bismillahir Rahmanir Rahim, zipo elimu ambazo ni za siri ambazo kuzipata kwenye vitabu ni elimu za siri kabisa, huwezi ukazipata kwenye kitabu chochote. Zipo elimu huwezi kujifunza katika kitabu, ni elimu za siri sana sana sana, na elimu hizi huwezi, ni elimu ngumu kweli kweli, elimu za ajabu kweli kweli, elimu za siri kweli kweli. Unaweza ukakuta kitu kukifanya, aidha wachimba madini. Zipo elimu ambazo ukifanya hicho kitu ukiwa katika mgodi wako unapata madini kiurahisi, labda wachimba mafuta au wanaofanya kitu fulani. Kuna vitu vya elimu ya siri sana ambavyo huwezi ukavijua, huwezi ukakaa darasani kufundishwa, huwezi ukaenda kusomea ukalipa gharama, huwezi, isipokuwa elimu hizi unafundishwa na Mungu mwenyewe, pengine kwa kuwatuma malaika wake wanakuja kukufundisha katika usingizi kuweza kuzijua elimu hizi. Sasa elimu hizi ni elimu kwa kweli za siri sana. Sasa ili uweze kuzipata hizi elimu za siri ufanye kitu gani? Unataka elimu ya siri, ili uzipate hizi elimu za siri uweze kufanya kitu gani? Sasa unataka elimu ya siri, basi si kitu kingine bali tumia njia hii ifuatayo. Elimu yoyote ile, hata kama unasoma shuleni, unataka ufaulu, uwe na ufahamu wa ajabu kabisa, basi tumia hii Bismillahir Rahmanir Rahim kwa kuitumia kwa hesabu yake mara 1000 kila siku, mara 1000. Alafu ukimaliza utamswalia Mtume mara 11. Soma Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, basi mara 1000. Kisha utamswalia Mtume mara 11, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, mara 11. Kwa kuyafanya haya kwa uwezo wake Allah, basi utie nia, mwambie Mungu, ya Rabbi, ninakuomba unipe elimu ya siri ambayo mimi sina. Tena ikiwezekana sema unataka elimu inayotokana na nini, ujifunze ilmu ya tiba, elimu ya uchimbaji wa madini, elimu ya kitu gani, elimu ya chochote. Maana kuna elimu kuchimba madini, lakini kuna ile ya siri ambayo we huijui ufanye nini ili kupata madini. Kuna elimu labda ya kutibu wagonjwa, unaweza ukawa una elimu ya kusoma, lakini kuna ile siri ya ndani iliyojificha, ufanye nini kwa kiwango kikubwa zaidi uweze kufanikiwa kwa mapana na marefu. Kwa hiyo hizo ni ilmu za siri. Umwombe Mwenyezi Mungu kupitia Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa idadi hiyo ambayo tumeitaja, utaweza kufanikiwa kuipata elimu ya siri. Mungu atakupa katika usingizi wako, atakuletea ndotoni inshallah. Kufikia hapo niseme kwamba tusiendelee sana na hii Bismillahi Arrahmani Arrahim. Kwa paka hapo dakika zetu zimetimia zile ambazo zinastahiki kuweza kuiendesha hii Bismillahi Rahmani Rahim. Inshallah usiache kufuatilia sehemu namba 3 ambayo hii ndio tunakwenda kumalizia hii Bismillahi Rahmani Rahim, sehemu nambari 3, Bismillahi Rahmani Rahim, maajabu yake. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaarufu kama Uncle K. Inshallah, kwa yoyote ambaye anatamani kuweza kuuliza swali na kuweza kujua kinachoendelea zaidi, utatupigia kwa nambari zetu za simu za 0713 52 19 44. Kadhalika una maswali yako katika masuala ya tiba, matiba kama mashaitani, uchawi na mambo kadha wa kadha, piga simu kwa daktari wako, nitaweza kukupa ushauri nini cha kuweza kufanya. Kufikia hapo nisiwe na mengi sana, niseme kwamba wala afwa minkum wassalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuhu.